Hey guys, welcome back to our YouTube channel. My name is DAMARIS KETRAI and
Kaka Boy.
Yeah, so don't forget to like, subscribe, share, comment hapo chini, si ndio?
Yeah.
Alafu press the notification bell so that when we post a new video, you'll be the first person to watch. Haya, sema. So leo we are going to, for the people who don't know us, kuna watu wengi, they don't know us, they don't know our story. So today we've decided to tell you guys our story, vile tulimeet, how we met, what's our future plan and how it's going. Yeah. So utaanza ama nianze?
Anza.
Kwa nini? Men are the head of the house.
Ah, kwanza.
So wewe ndio unafaa kuanza.
Anza alafu mimi ndio nitamalizia.
So my real names are DAMARIS KETRAI. Na wewe jina zako kamili zenye ziko kwa ID.
Kaka Boy.
Zenye ziko kwa ID.
Kaka Boy.
Hiyo ndio iko kwa kitambulisho.
Eh.
Namba ya M-Pesa ni hiyo, jina ya M-Pesa ni hiyo.
Niyo.
Eh. So I am an actress, an influencer and a businesswoman. Na wewe ni?
Mechanic. Eh?
Eh.
Bodywork.
Mechanic. So he's a mechanic.
Yeah.
Yeah. But specifically ana deal na Bodyworks.
Bodywork.
Bodywork iko na spray painting ama panel beating, spray painting na nini ingine?
Yeah. Wiring.
Wiring, buffing, yote.
Yote.
Kitu yote ya panel beating.
Yeah.
He is the guy. He is the guy. Yes. So tulikutana aje? How did we meet? Tulikutana aje?
So guys, mimi niko hapa na bibi wangu, nilikuwa ameniletea gari kutengeleza na siku expect ati itakuja ikuwe hivi. Unaona? Siku expect ati kuna siku moja hadi mimi nitakuwa nafanyiwa vitu mzuri, nisikie vizuri venye watu wanasikianga. Yeah. So alikuwa ameleta gari tutengeleze. Na sijui niseme ni kwa majaribu au sijui niseme ni nini au ni Mungu alikuwa amepanga. Hadi sasa sijui niseme nini. Lakini Mungu naye ni nani?
So the first time nilikuja, not the first time, si nilikuwa nakuja kuja. So hiyo siku nikaleta gari, alafu mi nilikuwa nampenda, nilikuwa tu namuona juu ni hardworking, alafu ni kazuri tu hivyo kakuchikana cheka chekanga my puppet.
Yeah.
So yeye huwa anacheka cheka anafurahi, alafu ni mtu ako na roho poa. So nilimuona and then I was like, hey, huyu kijana si ni mdogo sana. What if nikijaribu atakubali? So the first time nikajaribu, nitaweka video hapa so that you guys can see how the first day was. So kujaribu, alikuwa na blush, alikuwa muoga, anatetemeka, haezi niangalia. Kwa nini ulikuwa hivyo?
Mambo madam.
Ah, poa kaka boy.
Yes.
Umemaliza?
Ndio madam.
Kila kitu iko sawa? Anipe key yangu ya gari. Bampa mmetengeneza?
Yeah.
Eh. Aya, songa hivi. Eh, kila kitu iko sawa? Aya, so ni kukulipa tu na nakuwekea kwa M-Pesa. Na nikuulize, unakuanga na girlfriend?
Azi.
Hauna girlfriend? Uko single? Eh. Si unajua unakuanga mhot.
Aiwache.
Eh, kwani ujuangi? Ujuangi unakuanga umeweza? Unapenda wamama? Haupendi wamama? Na sasa mi nimekupenda. Na nataka kukuchukua nikuweke vizuri, uache kuteseka na hii kazi. Kwa nini iwezi? Niangalie ukiongea. Kwa nini iwezi? Hebu kwanza shika hii ukunywe. Hebu kunywa hii. Kwa nini iwezi?
Mimi sipendi wa mama.
Na mimi si ati upendi wa mama, mama si wabaya. Wamama ni miaka tu, lakini si hata unaona mimi nimeiva. Ama sikai nimeiva?
Nimekaa.
Nimekaa nimeiva. Aibuka hapa kwanza. Nitakupatia magari mingi, kaa hapa. Sasa mbona uteseke na jua nini? Kaa hapa. Sasa tuongee vizuri. Kaa tu. Kaa. Usiogope. Sasa unasema aje? Si twende kwangu? Utaki? Kwa nini sasa? Na vile we ni mhandsome. Mtu ashai kuambia we ni mhandsome? Hujai ambiwa? Sasa we ni mhandsome.
Ni mara ya kwanza kuambiwa.
Hey, ayo watu wanakufanya vibaya. We ni mhandsome. Nataka ukue wangu. Ni sawa?
Kubali tu kababa. Kubali tu. Ni sawa? Haya, kunywa soda. Kunywa soda.
Juu sasa hadi mi sijui niseme ni majaribu. Juu mi sijai letewa majaribu kaa hizo mimi.
Hiyo ilikuwa majaribu?
By the way, I think niseme.
Hakuna dem ashai kukatia?
Ah, sijai.
So mi ndo nilikuwa kwanza.
Yeah.
So nipea high five. Ehe. So wewe ndo unakatiananga? Hmm? Wewe ndo ulikuwa unakatiana?
Mi ndo nilikuwa nawakatia. Hadi kuna wengine wenye wananikataa tu. Nawakatia, wananikataa.
Na sasa nikikukatia ulikuwa na demu hiyo time?
Hapana.
Sema ukweli.
Sikuwa na yeye.
Sema ukweli.
Sijui alikuwa amenikataa.
Huyo dem.
Eh, alikuwa amenikataa.
Eh. So ulikuwa single?
Mm.
Eh. Na sasa si hiyo siku ya kwanza vile nilikuuliza ulisema ati upendi wa mama. Sasa ilikuja aje ukapenda wa mama? How did you fall in love with me? Uli fall in love aje na mimi? Sasa unanipenda sana.
Sana.
So ulikuja aje ukanipenda? Nini ilifanyika ukakuja ukanipenda hivi?
Sijui niseme nini.
Sema tu.
Vile mapenzi ulikuwa unanionyesha sijaifanyiwa na mtu mwingine.
By the way guys, this is where we met. So mi alikuwa shamaliza gari huko, nikakuja nikakaa hapa, kamwambia niletee gari. Sasa nikakubuyia soda, si ndio? Ama ilikuwa yangu? Ilikuwa yangu.
Ah, ah.
Eh, ilikuwa yangu.
Ulinibuyia?
Ilikuwa after hapo ndo nikakubuyia. So ilikuwa soda yangu. So nikamuuliza utakunywa? Eh, nikamwambia akae hapa. Ulikuwa ushaikalia thighs, thick thighs save lives.
Hata sijaiguza.
Uongo.
Walai.
Ulikuwa hujaiguza hiyo time.
Eh.
So vile nilikwambia ukae ndo ulitetemeka hivyo. Mbona ulikuwa una behave kaka dem hivi?
Juu niliona nikaa shetani amekuja kwa maisha yangu.
Okay. So that's how we met. Tulikutana kwa garage and then one thing led to another. Ndio hawa sisi tuko hapa. So ukienda kwa YouTube yangu hapo chini, if you go down kwa videos za kitambo, you'll see what I've been doing to my man. Nimekuwa tu nikifanya vitu just to make you happy. Si ati kufurahisha mtu ama kujionyesha. I was just doing things to make you happy because hiyo kazi zenye unafanya ni mob na ni ngumu. So nikaona, ah, mbona nisi surprise baby wangu juu ukipenda mtu unamfanyia anything. Yo. Ah, kuna watu wanauliza how uko na miaka ngapi? Ati wewe ni mtoto kwangu. Kuna watu wanasema hivyo ati wewe ni mtoto kwangu. Na kanika mimi ndio najiforce kwako na love, nikaa wewe unipendi. So mi naweza taka uambie leo kitu.
Eh, tena unanilazimisha.
Eh, si kuna watu wanasema kwa comments na kulazimisha.
Guys, hakuna mtu mwenye ananilazimisha. Eh, ni mimi tu mwenyewe. Eh.
Wewe mwenyewe nini?
Mimi mwenyewe ndio nakaa tu hivyo.
Ah, ah, si kukaa. Like wewe mwenyewe ndio unanipenda ama mimi ndio nakuforce na mapenzi?
Ah, uniforce. Mimi mwenyewe nakupenda.
Uko sure?
100%. Yeah.
So si ati nakuforce.
Ah, uniforce.
So wale watu wanasema hivyo utawaambia aje?
Mimi nitawaambia. Nitawaambia guys, hakuna mtu mwenye ananiforce mimi. Ah, na mimi nampenda. Na nafurahia venye yeye ananipeleka. Ah.
So we unaona so hii love yetu unaona iko aje? Tuipeleke wapi? Tufanye nini? Ni nini hatujafanya yenye unataka tufanye?
I think mi kitu nafikiria unipeleke tu nipande ndege peke yake tu.
Hiyo tu.
Hiyo tu ndo mi naomba. Nipande tu ndege. Walai.
Hiyo siku unasema itakuwa 360.
By the way, unaona? Unaona? Naziona zikipita juu sijaiona hivi live.
Hujaiona ndege live?
Live hivi.
So hiyo siku nitakupeleka upande.
Juu ndo nitakuwa nimefika heaven. Ni heaven au nini?
Eh, heaven.
Eh.
Utafurahi.
Eh.
Aya, so ehe, kitu ingine ni uko comfortable na hii kazi unafanya? 'Cause kuna watu wengine wanasema, oh, juu mshapendana na huu boy, mtoe hiyo garage, mtafutie kazi ingine ama umpeleke garage ingine.
Kwa saa hii, kwa saa hii sitaki kutoka hapa.
Kwa nini?
Juu mimi napenda mdozi wangu sana.
Unapenda nani?
Alikiba, mdozi wangu. Na yeye ndo amenilea hii Nairobi, so siwezi, kwa saa hii siwezi kimbilia kazi ingine. Kwa saa hii siwezi.
So huwezi toka hapa juu yake ama huwezi toka hapa juu unapenda hii kazi?
Siwezi toka hapa juu na hii kazi naipenda na tena napenda msanii.
Bosi wako anaitwa msanii?
Eh, unajua unafaa useme na unafaa ufanye nini? Unafaa utii ile mtu mwenye amekunini.
Amekuleta hapa.
Amekukaribisha hii Nairobi.
Ulitoka ushago how many years ago? Ulikuwa ushago ama umekaa Nairobi how long?
Hapana, mimi nimekaa Ocha, nimelelewa Ocha.
Oh, umelelewa Ocha wapi?
Eh, Busia.
Wewe na Busia. So umelelewa ushago kuanzia ukiwa mdogo mpaka sasa hivi. So ulikuja Nairobi when?
I think ilikuwa 2000 and
Nairobi uko na how many years?
3.
3 years.
Eh.
Oh, kwa hivyo ulitoka tu juzi. Alafu sasa vile ulitoka ushago ukakuja Nairobi ulikuwa unaishi na nani?
Alikiba.
Na bosi wako?
Eh.
Oh. Sasa hivi unaishi na nani?
Si peke yangu.
Yeah.
Eh.
So vile ulikuwa unaishi na yeye, so yeye ndo amekulea Nairobi.
Eh, yeye ndo amenilea.
So Saturday mlikuwa mnafanya nini saa kwenda kama mko job Saturday ama Sunday?
Tunashinda hapo, tulikuwa tunaingia Monday to Sunday. Eh.
Job.
Tunatoka hapa.
So uko unaenda hata out?
Out mi sijui, sikuwa najua kitu kaa hiyo mimi.
Hata hizo place zote nimekupeleka haujawahi enda?
Hata kukanyaga tu, hata sijui, hata tao sijai kanyaga mimi by the way.
Apart from ile siku tumekuwa tukienda enda. Vile tu ulitoka tu ushago hivi.
Na nilikuja usiku.
Ulikuja usiku? Saa ngapi?
Nilifika na ya usiku.
Alafu vile ulifika ukakuja Huruma.
Huruma.
So after hapo
Alikiba akanichukua msanii.
So from hapo vile ulikuja hujawahi kanyaga town mpaka vile tulikutana?
Sijai kanyaga town. Yeah.
Uongo?
Serious.
Hujawahi kanyaga town?
Sijai.
What? Guys, hebu subscribe kwa her YouTube channel, comment down below, press the notification bell. So wakati ulitoka ushago ulikuwa unataka kutoka ushago ama uko unataka kutoka?
Nilikuwa nafurahia nitoka huko.
Oh, so Mungu naona alikuleta kwa baraka yako. So imagine uko huku 3 years alafu ukaangukia mimi. The beautiful woman I am. Ama mimi si mrembo?
Wewe ni mrembo. Kwani
Na hujai niambia?
Ai, sijui kitu nashinda nikikwambia.
Hujai niambia. Nataka leo niambie mbele ya watu.
Nikuambia.
Nataka leo niambie mbele ya watu.
Wewe ni mrembo. Sana. Kwa wale wasichana nimekutana nao. Sijui niseme wasichana, sijui niseme nini. Wewe ni mrembo kualiko.
Kwa wote? Ah.
Na hakuna mtu mwenye anaweza nifanyia vitu kama hizo zenye wewe umenifanyia.
Oh, nice. Thank you. Thank you.
Mbaya.
Eh?
Mbaya.
Aya, so aya, eh. So mademo pineapple wakikuja hapa nini, lakini unachezanga nao kidogo.
Kucheza nao Ah, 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 we, mi usikia hadi mimi.
Ile tu game za hivi.
Sinunuangi vitu zao juu tutakuwa na mazoeano sana.
Na sasa mi nikikuacha, for example, mi nikuacha,
Eh, ukiniacha sasa
utakuwa umeipatia, lakini at least utakuwa umelala.
Utakuwa umenipatia headache.
Headache ya nini?
Eh, sijui niseme nini. Utakuwa ni ugonjwa wa kichwa. Eh.
Oh.
Nini? Eh?
So vile sasa hivi vile tuko hivi na wewe, watu wanasema aje huku kwa garage, mabeshte zako nini? Acha nisikushikeshike juu tuko live. Ehe. Watu wanasema aje mabeshte zako?
Wana?
Wanakuulizanga anything?
Kuniuliza mavitu.
So mabeshte zako walifeel aje vile tulikatiana, vile sahii tuna move, tuko pamoja, wanasema aje?
Ah, unajua tu obvious tu waongee.
Kuna watu wataongea.
Wanaongea tu zao.
Wanasema vitu mbaya, wengine wanasema poa ama.
Ah, kila mtu tu unajua, watu wengi wananipatia maadvice.
Wanakuambia kula pesa za huyu mama utoroke.
Eh? Eh, kitu kaa hiyo sasa.
Ehe.
Eh.
Wengine wanasema
Sa vitu mingi tu, vitu mingi.
akuweke kama Kama moja tusema kwa hizo vitu nyingi kama
Uko na mama na unakuja job, mtu mwenye ako na pesa, unaona?
Oh, wana expect utoke hii kazi.
Eh, nitoke, lakini mi nawaambia mi siwezi toka. Hii ni kazi yangu yenye imenilea na nimejifunza, siwezi toka hii kazi mimi. Natoka naenda hapo, eh? Uko na pesa zako, ni zako, hadi mi natafuta zangu.
Oh.
Eh.
Hapo umesema kitu ya maana sana, kama wanaume 10 wenye wameshikana.
Au nataka kufurahia nikikula pesa yako?
Si kukula, tuna enjoy tu, but hiyo kitu umesema ni poa sana, imenimotivate. Like I have my own money, utafute yako. So at the end of it all tunakutana pamoja, tunafanya nini? Ile yenye wewe umepata tunaongezea kwa yangu, si ndio?
So hii kazi mi siwezi acha. Hii I think nipate tu sijui kazi gani, sijui
Na mbona kuna watu wengine wanasemanga ati wewe ni mspecial?
Special aje?
Ni vile unashikawia kushikanisha vitu.
Nashikanishaga tu ndo venye tu. Mi nimekuambia nakaanga tu hivi.
Kuna watu wanasema ati wewe ni mspecial, ati tunaweza ongea aushikanishi network, unakaa kabla ushikanishe network.
Ati si
Eh, kuna watu wanasema ati unakaa kabla ushikanishe network, ati wewe ni kaspecial. Wewe unatumia line ya Orange kufikiria.
Ah, ndio Ndo venye hizi vitu mi sijafanyiwa sana. Sa ningekuwa nimefanyiwa hizi vitu
Ama umejifanyia.
Au nimefanyia mtu, eh? Hivi venye wewe unanifanyia, ah, mambo ingekuwa
Kwa hivyo yako ni kushtuka, unashtuka, si ati wewe ni special.
Nashtuka venye unanifanyia hivi. Sijaifanyiwa hivi na sijaifanyiwa mtu hivi, na mi sijui unaanza aje ndo ufanyie hivi mtu, unaona?
Hujui kubehave ukifanyiwa hizo vitu. So kubehave yako ni kushtuka ama kunyamaza ama kucheka?
Kucheka.
Eh. So wanaume wanajiexpress. Guys, please help us. Wanaume wanajiexpressingi aje wakisurpriseiwa? For example, buyie mwanaume gari ama socks ama umfanyie kitu poa, watch. Like how do men express their nini? Their excitement. Si ni excitement? How do men express their excitement? Because kama kaka boy akiexpress excitement yake ni kucheka tu. Akifanyiwa kitu saa zingine anaulizwa una feel aje? Unaona, ukiulizwa una feel aje, kwa ukiongea sema tu vile una feel, usiwahi ogopa. Sawa. Awe, so ni turn yako ya kuniuliza question sasa.
Sa unajua
Kuna kitu yote unaweza taka kuniuliza ama kujua?
Mimi najua siwezi kuuliza juu sikujui, sijui mengi.
Si ndio maana nakupea hii chance ya kuniuliza anything.
Kukuhusu.
Unataka watoto wangapi?
Eh, hiyo naye siusikii, nilisemangu huko kwa Obinna. Ah, watatu.
Unataka watoto wangapi? Watatu.
Ah,
Aya. Aha.
Raundi ya
Sahii nikipata mimba sahii utafanya?
Kaa ni yangu tu.
Nikikwambia niko na mimba yako utadu?
Yangu. Ah, nitafurahia sana.
Ah, alafu
Eh, juu hadi mimi tajifeel mi ni mwanaume hadi.
So sahii nikikupea mtoto hautafeel ni gharama, majukumu. Hautafeel hivyo? Utafeel sawa. Aya.
We. Nini?
Sasa we ni uko na question yoyote kuniuliza? Ama kitu watu wanataka kujua kutuhusu?
So nikuulize sasa, familia yako au wazazi wako wanasema aje kutuhusu?
Hakuna, lakini si wote watakubali. Kuna wengine wanaona nimefanya kitu mbaya kama kuua mtu.
Kuua mtu aje?
Si wengine wanaona hii kitu nafanya ati ni dhambi, ati kupenda kijana mdogo.
Ah, kijana mdogo, mi si kijana mdogo.
Si watu wanaona we mi nakaa mkubwa kukushinda.
Ai.
So watu wanaona nikaa kuna some of my family members wanaona ai, huyu hafanyi kitu poa, anatuaibisha, Anaibisha hii familia. Na wewe kwako?
Ah, mi wako tu sawa. Serious.
Kuna watu by then niliona comments wakiuliza ati kama uko na mama, ati kama uko na mama yako wazazi.
Eh,
Wako Na wanasema aje kuhusu relationship yetu?
si wako. Hakuna. Wako tu sawa.
Uko sure?
Eh, Wako sawa.
Wako sawa? Kila mtu kwenyu?
Kila mtu.
Uko na sisters?
Ah, niko na sister lakini mdogo.
Brothers?
Niko naye. Eh, Si ndio mmoja.
Mmoja ama? Nyi mko wangapi kwenyu?
Eh, tuko watoto, I think nisema mamangu wako watoto watatu.
Kwa mamako?
Eh, Lakini nikisema wa nje Tuko wengi sana.
Kwa babako? Eh, ni wengi. I hope utapata hiyo damu.
Hiyo sitaki.
Uniletee wengi.
Hapana, siwezi.
So wazazi wako wote wako sawa Na hii story yetu?
Wako sawa. Eh,
Hawaoni umeoa dem mama mkubwa Wakugombanishe, Wakuambie oh, sijui nini nini.
wapi? Hakuna. Ah, hakuna.
So siku ya kwenda introduction watakubali?
Yeah.
Hatutafukuzwa huko na ng'ombe zetu Na masahani zetu?
Hakuna. Hakuna.
Uko sure?
Yeah.
Aya, guys, comment down below. Wa comment nini? Ni nini mnaweza taka kujua kutuhusu? Si ndio? Ama ni nini mnaweza taka kusikia kutoka kwetu tuambie. So comment down below the kind of questions you have for us and we will do another video replying to all of your comments. Si ndio?
Yeah.
So what's your future plan? Plan yetu hivi sisi na wewe ni gani? Unapanga kuishi na mimi mpaka when? Ama tunapanga kuishi mpaka how long? Ama unapanga kuniacha when?
Napanga tuishi milele Mpaka Mungu atutenganishe.
Upangi kuniacha? Upangi kuniacha?
Kukuacha nikienda Hakuna.
Sijui. Unaweza taka kuwa bibi mwingine wa pili?
Hapana. Hapana.
Tukue wawili.
Ah, ah.
Na mimi naweza taka uwe bibi wa pili.
Mimi nioe?
Eh.
Hapana, sitaki.
Oh, kwa hivyo umetosheka na mimi.
Yeah.
Siku utakuja kunipata na mtu utasikiaje? For example, hii ni example tu. For example, ukuje kunipata na boy ama na kucheat, utaweza sikiaje?
Sijui kwa sahii sijui. Lakini but nikikupata ndio nitajua venye nitafanya. Kwa sahii sijui.
Unaweza kasirika?
Kwa sahii kukasirika tu obvious tu.
Utakasirika.
Eh, ni kitu tu ya kukasirika tu.
Alafu utanifanya?
Sijui.
Hiyo siku ndio tutajua.
Eh, hiyo siku Mungu atapanga nifanye nini.
Eh, usiniue.
Ah, hakuna.
Eh.
Siwezi.
Ah, na mimi nikikupata na demu, unapanga nifanye? Unafikiri nitafanya aje?
Eh?
Eh, mimi nikikupata na demu unafikiria nitafeel aje?
Mi sijui sasa.
Wewe unafikiri naweza jifanya aje?
Ah, usiseme ati kujifanya aje. Wewe, hapana.
Mimi nakaa mkali?
Hatujifanya aje. Lakini si sana.
Si sana, si ndio? Mimi ni understanding, si ndio? Si hata unajua. Nikikasirika si unajua tunaongeanga. Eh? Uko sure?
Kwa sababu utanidanganya tu.
Ah, kwani si tushaikasirikiana? Nilibehave aje? Sema tu.
Huku behave vizuri lakini.
Eh, nilibehave vibaya.
Eh.
But sikukugombanisha, sikukutusi, sikukufanyia kitu, si ndio? Ama nilikufanyia hivyo? Sema usiogope.
Ah, hapana.
Aya, ni nini unapenda about mimi na ni nini upendi about mimi? Mimi nikwambie pia mimi ni nini sipendi about wewe.
Mimi upande wangu napenda zote.
Kila kitu. Hata hasira yangu.
Eh, kila kitu. Zote.
Kila kitu.
Zote.
Na ile side ingine ya nini?
Nimekuambia zote.
Uko sawa nayo?
Zote.
Huwezi kuwa zote. Kuna kitu tu moja maybe haikufurahishi.
Ah, zote zote zinanifurahisha.
Hiyo nataka useme. Eh.
Ndaisikia ati nikiongea mingi.
Ndio tumeanza sasa kudate. Mi kitu napenda about wewe ni we ni mpoa, we ni mzuri. Saa zingine unanibaianga pineapple hata kama una do. Hata ile do kidogo umepata saa zingine unanispoil nayo. So for that I love you for that. Naomba God akufungulie njia. Na kitu sipendi niseme, Niseme guys, niseme
Sema, sema, sema.
Kitu sipendi ni hautaki kulearn, hautaki kugrow, hutaki kuacha hiyo uoga. Hiyo tu ndio kitu sipendi. Unataka tu kushikilia hiyo uoga uko nayo hivi, sijui mpaka lini, na kucheka cheka pali haifai.
Lakini sasa okay, hii kucheka, unaona hii kucheka ni kitu tu normal. No.
Lakini wewe unachekanga pali haifai.
So unajua
Sasa unapata saa kuna saa naweza kukuuliza question kama ile siku tulienda kwa Chinese restaurant kukula Indomie, nakuuliza unasikia aje? Unaniangalia hivi, unasikia aje? Uongei, umeniangalia tu. Unajua saa zingine mtu unaweza choka.
Mi nakaa tu hivi.
Ah, sasa sitaki ukae vile we unataka. Nataka ukue mtu ana adjust kwa vitu. Unaona? Juu ungesema unakaanga hivyo vile we unakaa, niambie basi ungekuwa unakaa hiyo pali ulikuja, ujai kanyaga tao, ujai kula vitu poa, ujai try hizo experience tuna try, ujai shika nini. So ungelearn aje? Tangu tukutane siku na vitu nyingi umelearn ama?
Mingi sana.
Nyingi sana.
Eh,
Mpaka shy ilikuwa zaidi ya Eh?
eh.
Nataka uongee hiyo ndio watu wasikie.
Kuna Kuna kitu ulikuwa unataka kusema. Ndio nilikuwa nimeweka nini mabreak nisikize. Hata nini. Si useme.
Ah, wewe ongea, nataka uongee hiyo kusema vile ulikuanga kitambo. Tangu tukutane, so tangu tukutane si nimekusaidia?
Sana.
Ehe, na
Siko mshy sana.
Ulikuanga mshy sana.
Sana. Hata siwezi angalia hivi dem kwa macho hivi.
Ukweli?
Serious. Siwezi.
Ungeweza angalia.
Singeweza. Si nilikwambia nilikuwa na dem kitambo. Lakini best
Best yako akakunyang'anya.
Best yangu ndo alinigongeanga.
Walai.
Sikudanganya.
Best yako alikugongea dem juu ya?
Eh. Si nikiwa hivyo sasa siwezi Siwezi ongea kumwangalia.
Oh, huwezi ongea. Huwezi jiexpress.
Ah.
So kazi yako kwa huyo dem ilikuwa?
Kutoa tu pesa.
Na ulikuwa ushaimgonga? Ukuwa mkula?
Sikuwa imekula. Best yangu ndo alikula.
Alikukulia on his behalf. So ulikuwa unatoa do ya kufanya nini?
Imagine. Kumshuka. Hata nikamfunguliangu hoteli, imagine. Hai.
Ulimfungulia hoteli?
Eh, nitakuonyesha.
Iko wapi?
Huko juu.
Hapa tu juu.
Mm.
Ehe. Sasa vile best yako ulikuja kufind out best yako ako na demu, ulisikia aje ako na demu yako?
Nilimwacha.
Anakugongea.
Niliacha.
Ulimwacha?
Yeah.
Na sasa huyo demu vile alijua tu uko na wewe, alikwambia, alikuuliza kitu?
Sasa kama mimi nilimblock.
Oh.
Alitumia line nyingine.
But alitumana. Ehe, alitumia.
Eh. Alitumia line nyingine kunicall. Nikashika. Nikasikia ni yeye, nikakata.
Oh, si ungengoja akuambie pole. Maybe alikuwa anataka kujiexpress.
Ni nini?
So tangu tukutane at least hiyo uoga sasa imeisha.
Saa hii imeisha.
So tangu hiyo uoga vile imeisha, umekatia mademu ngapi?
Sijakatia juu niko na wewe.
Sema tu kweli. Ah, but ile tu Ile tu wale wenye wanaletanga pineapple hapa, ile tu mchezo.
Juu niko tu na wewe.
Haya, so guys,
Watu support tu.
Haya waambie basi.
So guys, mni support mimi.
Wakusupport peke yako ama watu support? Wewe ni mchoyo, wewe ni mselfish.
Sivyo.
Wewe ni mselfish.
Ah, so guys, mtu support mimi na baby wangu hapa, mtu support guys. Nionyeshe vitu mingi mingi au nipeleke sehemu mbalimbali hadi guys, mwache hizo, mni support tu.
Wakusupport.
Mtu support, si hivyo, mtu support.
Wewe unajifikiria sana.
Mtu support, twende mbali. Nionyeshe vitu mingi zenye mi sijaiona.
U experience love vizuri, si ndio?
Yeah.
So guys, vile mmesikia bibi wangu akisema, support us, join our YouTube members club, comment hapo chini, subscribe, share this video. Hata ukiwa na shilingi 5 hapo, in case you have anything, any dollar that you want to support us with, please, the number is on our description. The number is on our description on the bio. So support us with anything that you have so that we can continue making good stories, ndio? Ama creating good, good real life story with my mechanic boyfriend. Ndio? Mpaka harusi yetu. Ndio?
Mbaya.
Mbaya. Ni moto. Bye. Adios. See you next on the next video.
Mwecheche.
Mwah, mwah, mwah.
Hii naye ni mwecheche.
Peace.